Yeye ndiye anayeketi juu ya duara la dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye alitandaye wingu kama pazia. Utukufu una yeye pekee milele. Amina. Yeye ndiye anayeketi juu ya duara la dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye alitandaye wingu kama pazia. Utukufu una yeye pekee milele. Amina. Ni Bwana wa mabwana, afanyaye maajabu, ni mfalme wa wafalme, njoni tumtukuzeni. Ni Bwana wa mabwana, afanyaye maajabu, ni mfalme wa wafalme, njoni tumtukuzeni. Ni Bwana wa mabwana, afanyaye maajabu, ni mfalme wa wafalme, njoni tumtukuzeni. Ni Bwana wa mabwana, afanyaye maajabu, ni mfalme wa wafalme, njoni tumtukuzeni.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Bwana Yesu asifiwe. Wassalam walaikum. Asante. Huko nyuma mnanipata? Singeomba msonge huko kidogo. Mambo mengine najua tunataka tuwaelewe, najua kelele kidogo, mvua, nawaomba kwa neema tu kama mtasonga mbele kidogo. Nitafundisha muda mchache, alafu baada ya kufundisha mtauliza maswali. Nataka maswali. Kama kuna kitu unayo swali utauliza. Karibuni, songeni, songeni mbele tu, kwa sababu mvua nayo pia inanyesha, ili usikie kabisa, usiseme usijasikia. Karibuni, karibuni. Sasa mnanifahamu, mnanimanya, haina haja jitambulishe. Kama unaingia sahi, huyo aliyo mbele yako Ishmael Juma ama Ezekiel Costa kutoka Mtwapa Central SDA Church. Karibuni sana. Zaidi unisikie vizuri, unukuu maneno naenda kuyasema, andika, yatakusaidia na utasaidia mwenzako huko nje. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu. Nimesimama hapa kuwajuza waja wako siri nyingi za mbinguni. Ninakuomba nisionekane mimi, bali uonekane wewe, nishuke upande. Na kwa mkono wako wa rehema pia asante kwa mvua hii, maana ni baraka. Na ikiwezekana, ikiwa itaweza kupusa watu wako watulie na wasikize pia, ikikupendeza ni sawa Mungu wetu. Na ukiona iendelee kunyesha pia mapenzi yako yatendeke. Bali tupatie utulivu na amani na ulinzi hadi tamati. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kitabu hichi ambacho nimeshika niliwaelezeni habari zake, ni kitabu ambapo ni kizuri sana kwa waumini wa Kiislamu, ambaye tunasema ni wa ndugu zetu. Ni wa ndugu zetu maana sote tumetokana na Adam, lakini kwa upande mwingine ni maadui zetu wa imani. Maana yale ambayo tunaamini au waamini, mfano leo ai ili sionekane naenda makosa, maana nimesoma kitabu hichi. Kwa mfano, Mkristo aliyekamilika Anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo tunajua hivyo. Lakini ukisoma Korani sura ya 9 aya yake ya 30 inakataa Yesu si mwana wa Mungu. Vile vile pia ukisoma Korani sura ya 6 aya ya 101 pia inakataa Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo unaona uadui wetu wa imani mali inaingilia. Lakini ni wandugu zetu, maana ni wanadamu wenzetu, tumetokana na nani? Adam. Sawa. Lakini ni maadui wetu kwa imani. Kwa upande mwingine pia Mkristo awaye yote anaamini Yesu ana uungu. Kwa ufupi Yesu ni Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo sura yake ile ya kwanza, unaweza kuona pale Mwanzo 1 aya yake ya kwanza na 3. Unaona kuna vitu viwili vinatajwa pale. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Mwisho neno la tatu linasema Mungu akasema. Kusoma pia kitabu cha Yohana, naenda kwa kasi maana kuna vitu nataka kupresent hapa. Kusoma pia kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza aya yake ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, vitu kama hivyo. Kwa hivyo Mkristo sisi tukiabudu Yesu tuko sawa. Kama vile mwalimu aliyotangulia hapa ametoa ile Isaya ngapi? 9:6. Ambaye anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mambo yakatajwa pale, Baba, Mfalme, Mungu mwenye nguvu. Ndio naona nyimbo nyingi hata za Kikristo na watungaji nyimbo nyingi naona sifa zinaendelea kwa Yesu. Na wahubiri wengi huwa na wasi sana. Uko hapa, hakikisha Yesu ameinuliwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Sasa basi kuna vitu nataka tuelewane hapa, uone uhusiano wetu na hao Waislamu vile unaingiana, lakini utakuta Mkristo yuko mbele. Kama unanisikiza kwa makini na wale watasikiza kwa mtandao, sikiza maneno ujue Mkristo automatic kila mali yuko mbele. Ndio mara nikagura na vitu vyangu vyote kutoka Uislamu nikamfuata Yesu. Kuna vitu vingine ukisikia huko wewe utaona wale wenzetu wako sawa. Si sawa, sisi kila mara tuko mbele, tena mbele kilomita nyingi mbele. Hata kumshinda Kipchoge Keino ama Eliud Kipchoge. Sikiza habari hizi. Na hii nataka kugusia hapa ndio misingi sahihi ya imani au nguzo za Waislamu. Nguzo za Waislamu, imani yao ukigusa hapa basi, na ukitoa hii hakuna Uislamu. Na ukiacha hii Uislamu utaendelea mpaka kiama. Na ukitoa hizi vitu naenda kusoma hapa hakuna Uislamu. Na ukiweka Uislamu uko mpaka kiama. Nimesema kitabu hichi kinajulikana kama Alulu war Marjan, ukurasa wa 5, hadithi namba 9. Nguzo ya imani ya Waislamu ya kwanza. Nitasoma alafu ndaanza kusigana na kufafanua uone vile wewe uko mbele. Inasema hivi, imepokelewa na Ibn Omar kuwa mtume wa Allah amesema Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, nguzo tano, nguzo tano. Kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hakuna mola stahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wake. Hiyo ni ya kwanza. Hakuna mola, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wake. Kwa Kiarabu, la ilaha ila Allaha Muhammadi Rasulillah. Sasa swali nikuulize wewe Mkristo, hii itakutatiza hii? Kwani wakina Nuh, wakina Ibrahim tunaelewana, wakina Isaac, wakina Yakob tunaelewana, wakina Musa, wakina Daudi, wakina Suleiman, mpaka nabii wa mwisho Malaki, mpaka Yesu kuja kuzaliwa. Hawa watu wa huko walikuwa waabudu Mungu na hawakuwa na mitume na manabii. Kwa nini aseme la ilaha? Yani hakuna Mungu wote astahili kuabudiwa ila nani? Muhammad. Allah na Muhammad ni mtume wake. Kwani hawa wengine hakuna? Sijui tunaelewana. Hiyo ndio shahada ya kwanza katika Uislamu. Na shahada hii Bwana Muhammad aliitoa katika kitabu kinaitwa, maana amezaliwa amekuta tayari Ukristo umekaribia. Na alikuwa anakaa karibu Na Wakristo. Ukiangalia kuna vitu vingine hata wewe hapa kanisani huambiwi, hata Waislamu waambiwi. Mapadri wa Kikristo hasa wa Katoliki walianza tangaza Muhammad bado ni mdogo hivi, bado amezaliwa siku hiyo, amepelekwa katika nyumba ya ibada ilikuwa Waarabu, makafiri, Makoreshi, Al-Kaaba, amefanywa dua, amepewa jina Muhammad. Jina Muhammad inamaanisha mwenye vitendo vyema, mwenye kushukuriwa, ndio jina lake hilo. Baada ya kutoa pale, mapadri wa Katoliki wananyatia tu, wananyemelea. Alipotoka hapo wakasema huyu ndio yule mtume tuliwaambieni atakuja. Swali la kuuliza wewe, hawa ni Wakristo Wakatoliki, wanahusiana vipi na mtu atakayeleta dini atakayepinga dini nyingine? Sijui tunaelewana? Are we together? Mambo haya si yangu. Natumia kitabu kinaitwa cha Nabii Muhammad, maisha ya Nabii Muhammad, sura ya pili ukurasa wake wa 5 na wa 6. Mapadri, naongea na ushahidi kabisa, kile pale ushahidi. Sasa huko nyuma watu walikuwa waabudu. Muhammad kazaliwa lini? Muhammad kazaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571. Hata kule shuleni tuko tunafundishwa vitu uongo, tunaambiwa 570, no, 571 AD, AD, AD. Na akaanza kutangaza dini mwaka gani? 610 AD. Kutoka katika pango linajulikana Jabali Hira. Pango Jabali Hira ambaye ni maili 3 kutoka Maka, kaskazini maili 3 kutoka Maka. Ndiye anasema la ilaha illa Allah Muhammadi Rasulillah. Na ripoti aliyotoka nayo pale, Bwana Muhammad alikuja kwa mke wake Bi Khadija Walid. Na huyu mama watu wengi wajaambiwa, Waislamu na hata Wakristo mjaambiwa. She was a Christian from Catholic Church. Well nurtured, well behaved as a truth believer of Catholic Church. Tuko pamoja? Ndio na Qur'ani sura ya 3 aya yake 42, wanamheshimu sana Maria, wanasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Ai, kweli kuliko wanawake wote. What about Sarah? What about Deborah? What about Esther? You guys, read the Bible, read the Quran, read the book of Hadith to understand the secret of heaven. And when you go there, you have evidence to stand firm and defend Jesus. Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkijua kweli, that's good. Lakini kuna kitu ananipendezea pale, nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mkijua kweli, ukweli utawaweka huru. Kwa nini anarudia mara mbili? Na kwa nini anatumia neno wanafunzi, atumii wafuasi? Hii kanisa inatakiwa uoka up, na si kuanzia hapa, kuanzia General Conference. Na hii si mimi ninasema, ni Yesu anasema. Watu wafanywe disciple. Ukifanywa disciple, unaona ndio wanafanya wengine disciple. Inataka ugharamike kwa pesa yako, kwa maombi na hata kwa kufunga. Si kazi rahisi Ukristo. Ukristo si kazi hivi vile mtu anafikiria. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Hebu fikiria ulipoamini wewe Mkristo, umetengwa na watu wangapi? Marafiki wangapi wamekuacha? Kazi gani umefutwa? Umefutwa mara ngapi kwa sababu ya Sabato? Umefutwa namna umepoteza marafiki, labda ulikuwa unalewa ama, lakini ukishajua Yesu umeachana. Hivi vitu kama hivyo. Sasa tunarudi kwa ile ya pili. Sasa hii Muhammad aliitoa hii ya kwanza hii, vile marafiki zake walikuwa Wakristo, tumeona vile walimtabiria, ameitoa katika John chapter 17 verse 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Na ndiye akasema la ilaha illa Allah Muhammadi Rasulillah. Twende ya pili. Maana Mkristo naonaga kule nje wanakaangwa, unajua nyinyi mna Mungu watatu, Mungu wa kwanza Mungu Baba, wa pili Mungu Mwana, wa tatu Mungu Roho. Kisha kile unaanza kuchanganyikiwa, lakini sisi Mungu ni mmoja. Alafu ana compare na kitabu kinaitwa Deuteronomy chapter 6 verse 4. Sikia Israeli, Mungu mmoja tu. Sasa ukipewa hii unakorogeka. Woke up.
Kabla Muhammad hajazaliwa Wakristo walikuwa wako, walikuwa wanamwabudu Mungu, tulikuwa tuna manabii na tuna mitume na tuna Yesu. Ya pili ndio hii, anakuambia namna hii. Baada ya kuamini hivyo, hii sasa ndio Uislamu wote. Ya pili anakuambia sala, kwa Kiarabu inaitwa salat. Waislamu wanaomba mara 5 kwa siku. Mara ngapi? Na usipompelekea ujumbe Muislamu anajua nyinyi Wakristo mnaomba tu siku ya Sabato peke yake. Kama ni wale Wakristo wengi zetu wa Jumapili wanajua tu ni Sunday only. Muislamu hajui kama nyinyi mnaomba. Sasa sikiza, sala hii mara 5, wewe Mkristo ukiambiwa namna, unaona kweli Muislamu amekushinda kila siku msikitini, na unaona vile wako serious serious, nusu saa wametoka, nusu saa wametoka, hivi hata anafunga biashara na wako very serious, wako very strict. Unaona bwenyenye mmoja Msomali mmoja alikuwa rafiki yangu, ana duka kubwa biashara, akisikia tu mwadhina weekdays tayari yeye anafunga biashara yake na naenda na dakika chache anarudi. Sasa wewe Mkristo umepewa hazina yote wewe, why? Mimi nashangaa. Sasa vitu kama hiyo ya kuswali mara 5, hey, hey. Ukisoma kitabu hiki cha Wathesalonike, vitu vingine nasoma tu na kichwa, haina haja niwasumbue msome. Wathesalonike wa kwanza 5:17, maandiko naye anasema ombeni bila kukoma. Wao kama wanasali mara 5 kwa siku, si ni non stop, hakuna full stop. Kwa sababu gani tunatakiwa tuombe bila kukoma? Majaribu ni mengi. Without prayer you cannot defeat Satan, my friend. Let me assure you today. Ukiangalia unaona hata Kenya mambo yaendi. Hakuna kitu Kenya, sio ushuru uko juu, biashara zimerudi chini, kazi wanaangalia kujuana, kila kitu utapeana ongo, kila kitu. Hata admission ni ongo, mtoto wake akitaka kwenda shule fulani, nini, interview nini, hata baraza la mawaziri, kila kitu ongo ongo. Unakuta sasa vipi maisha ukiona haiendi, kila kitu kijaribu haiendi, bila maombi wewe utatoboa wewe. Ndio unaona Yesu alijua. Hata katika Luka 18 aya yake ya kwanza pia anasema imewapasa muombe Mungu siku zote. Sasa tukaambiwa siku zote, ndio unaona on Sabbath. Sasa hii si maombi, hii ni general, it is a day of worship ambaye it is among the commandment, fourth commandment, remember my Sabbath and keep it holy. But hizi zingine tunapaswa kuomba siku zote, tuko mbele zaidi ya Waislamu. Usione ile ni kitu unique, 5 times prayer a day, wewe mwenyewe ndio unasahau. Omba ukiwa safarini, unaomba. Unaona ajali zimezidi, familia zinakufa 5, wewe unafikiria ni mchezo. Wewe unaona ndoa zinavunjika vunjika, hata mtu na mke wake wanaishi sasa kama dume na dume, hata ieleweki. Mume akikodoa macho, mume na anakodoa mpaka unashangaa, huyu ni mke kweli? Mke kwanza na macho makali, mume inabidi urudi chini. Wewe unaona vitu vya kawaida. Unaona watoto wameharibika mpaka hata ndani ya kanisa watoto wanaiba simu za watu wakubwa, na wengine wanaiba vipuli vya magari huko nje. Wewe unaona vitu vya kawaida. Tunaweza kushinda kupitia maombi. Omba siku zote, si mara 5. Na wazee wakitangaza, wachungaji wakitangaza, Jumatano njoni, njoni kwa maombi. Ijumaa njoni tufungue Sabato. Kule nyumbani kuna zile tunaita jumuiya zile, lakini kwa Kiingereza home churches. Jumaikeni kule muombe, inakuweka strong. Ushaona jiko la makaa, ukimaliza kupika utaona ukitoa kaa moja linazima, yakiwa mengi bado yanapika. Ndio hivyo ukikosa maombi. Power of prayer. Kanisa hii ina wale tunaita prayer warriors wako hapa, ambaye hata mkutano injili kena wao wakikanyaga pale mapepo yote yanatoroka. Unajua nyinyi mnateswa hasa hapa Mombasa. Mkitaka kwenda kufanya mikutano ya injili tayari mashetani anatumwa huko na majini. Unaona mnenaji kama alikuwa anataka kusoma John chapter 3 verse 16, anasoma Daniel chapter 13 verse 666, ambapo hii hata hakuna. Daniel aishi hiyo, amechanganyikiwa. Mhubiri anasema Isaya mara amekoroga hii. Mnaona hapa hata mnalalalala tu wakati wa mahubiri mnashangaa. Watoto wanaanza kulialia hapa, shetani anachuna mtoto chui. Anaanza kulia, mama anatoka nje asikize mahubiri. Nyinyi mnaona vitu vya kawaida. Mara mitambo mkienda kuhubiri injili, mitambo inalipuka. Mkikodesha generator na pia inachomeka. Watu wanabaki kushangaa. Inatakiwa prayer band ya nguvu, tena watu ambao wana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu ndio utatoboa. Sio tena sasa huyu awe rafiki yangu hata najua ana uhusiano mzuri na Mungu. Wewe utakuwa kwa prayer band.
Kama vile mchana pale niliwaambieni, wakati mnafanya uchaguzi mnaomba kwanza. Hata Yesu alipochagua wale mitume 12 wa mwanzo katika Luke chapter 6 verse 12 to 14, alipanda mlimani akaomba, ndiye akachagua good squad. Na hapo katika good squad akatokea mwingine msomi sana, profesa anapenda pesa. Unafikiri ni mchezo? Na bado aliomba, alafu unakaa tu bila maombi. Unaona ati wakiomba mara 5 kwa siku eti ndio. Oh, unaona wale wako unique, wako special. No, we are more unique, more important, tena valuable. Tena Mungu akakuja akakufa kwa sababu ya mimi na wewe. Pana mchezo. Unanijua mimi, wewe umeniita hapa wewe, na kuambia ukweli, ubarikiwe. Hata nikitoka, hata nikikufa, ulie kweli kweli, useme huyu bwana achana na aliniambia ukweli mpaka niko chonjo. Nasikitikia sana nikiona ili kanisa letu linajua kuimba. Ukisikia sauti zote, 4 voices in choir zinasikika. Wana wazee wana hekima, na wazee wengine wamebarikiwa, wengine ni majaji, wengine ni maloya, wengine ni mainjinia, wengine ni nani. Wachungaji wanajua kila. Why? Nimekwambia hiyo ni ya pili ya Islamic. Maombi. Hata Yesu sisahau maombi, tunataka hata saoni mambo yote, nimwambia maombi msiache. Maana nyinyi msipoombea ile kanisa mtashangaa. Mtashangaa yule kiongozi mnamwamini hapa siku moja mshangae mpatikana labda ni Alshababu ama ameiba ama hata amezini hata na mtoto under age. Mshangae hata mtoroke kanisani wote kama hamna Yesu. Lakini maombi mkiwa mtaona hizo vitu, na kama mtaona 1 kwa 100. Mimi nakwambia mimi ni msabato na msabato sugu ambaye najua zile grupu zote za offshoot. Ukinileta kwa ile inaitwa sijui remnant zile sijui offshoot, hata akiwa yuko hapa namjua ni nani. Maana inaonekana kama ni SDA, mwisho hata waeleweki, wanaenda enda hivi. Bila maombi utawajua watu na bila Bible study, maana wanafanana na sisi. Na ukicheza wanangoa shirika unapeleka nje. Na ukitaka kujua si kanisa ya Mungu, wale maoffshoot tabia yao ni moja. Kanisa haina organization, kanisa ya Mungu ina structure ya hali ya juu, ina pastors, ina elder, ina church official, ina board, ina choir. Wale wao waulize kwa yao hakuna. Mimi naona mnielewe. Ule mzee amekaa pale ndani ananisikiza, yule huyu ananiangalia, ananielewa. Nyinyi hamnielewi. Aya ya tatu. Ya tatu inaitwa zakat kwa Kiarabu, kwa Kiswahili zaka, 10%. Sasa hapo nitakufafanua. Hii zakat tuko mbele ya Waislamu 100 kwa 100. Si tunaambiwa 10%. Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 14 verse 20, Ibrahim baada ya Mungu kumjalia kushinda kule alipeana sehemu ya 10. Tuko pamoja. Ukisoma pia Yakobo baada ya kuota ile ndoto Mungu yuko mahali pale na akana uoga mwingi, akamwambia Mungu, kama utanilinda, utanifanikisha na kuhakikishia wewe Mwenyezi Mungu mapato yangu yote sehemu ya 10 nitakupatia. Katika kitabu kinaitwa Genesis chapter 28 verse 20. Ukisoma mpaka verse 22, sasa pale ndiye anasema na kuhakikishia. Sasa vile Yakobo anasema, wewe uko hapo unafanya biashara, unafanya kazi, si muhakikishie Mungu. Angalia vile anatanguliza, ukinilinda, na ni kweli Mungu inamaanisha pale kumbe ukitoa zaka kuna ulinzi. Nilienda nyumba nyingine ilikuwa ni ya Sheikh, hiyo nyumba kubwa nzuri safi, lakini watu wakaniambia wewe usiingie hapa wewe, huyu Sheikh anafuga majina. Ni kweli nilipoingia ile room pale nikaangalia angalia kweli naona vita vya falaki, nasema falaki kumbe imeletwa hapa. Lakini mimi nikasema hakuna chochote. Nikaagiza caretaker, yuko wapi hapa, njoo nifagilie. Baada ya kufagilia ngaita mke wangu. Unajua pale kwangu mimi mwenyewe ni bishop, mke wangu ni mchungaji, watoto ni washiriki. Hata mtoto aanze kuimbwa imbwa, ati kunyongwa nyongwa na ndege usiku sijui nini na nini. Mama anaanza kulalamika lalamika, amefanya maombi yake. Namwambia mlete huyo mtoto hapa. Na sasa najifanya mimi ni Elia wa kiroho. Shika ule mtoto, asema Mungu, mimi mtumishi wako. Aibu gani mtoto anyongo nyongo na vitu sielewe. Apone na mwenye kutuma hivi vitu pambana naye. Vita umesema si vyetu, na umesema hakuna silaha itatupwa. Hey, iwapate watu wako, never. Na inapona na wanapona. Mimi kule kwangu ukienda, my friend, wewe mwenyewe ukiniangalia unaniona nakaa kama president, unafikiri ni Ruto, lakini mimi sikati watu ushuru.
kwa mambo ya Mungu. When you are serious kwa mambo ya Mungu, naye Mungu anakuwa serious kwa mambo yako. Utashangaa hata promotion umepata kazini, watu wanashangaa huyu vipi? Si maneno yangu, it is true. What about Daniel in Babel? When you read Daniel chapter 6, he was faithful. Alikuwa yeye ni liwali kwa sababu ni mwaminifu. Wakashangaa maadui yake, akapanda cheo akawa ni mkubwa zaidi. Wakamwekea mitego, wakamchongea, akatupwa katika tundu la simba. Simba badala ya kumla Daniel walikuwa kwa mattress. Daniel akalalia ile ya glory mattress ile niliwaambia na vita foam ile pale mchana. Simba akakosa chakula kwa sababu ule ni mtumishi wa Mungu. So toeni zaka. Kwa sababu gani? Nimeona watu wengi hata katika nyumba zao, sehemu ya 10 tu, wale Waislamu zaka yao nataka kufafanua, wanalipa 2.5%, lakini angalia nyinyi 10%. Mnaona hiyo range? Difference is 75%. Tunaelewana? 7.5% ndio difference. Mnaona? Alafu nyinyi mkiona wale na wale wako serious na zaka yao si mshahara ya pastor. Na tena wanaruhusiwa kutoa vitu kama vile dhahabu na fedha. Ile inaenda kusaidia wale wanapigania jihadi, mambo ya Uislamu na kusaidia maskini. Ile si mshahara. Mimi nikiwa sheki bwana, kuna watu wamejitokeza tu wananilipa. Kwa mfano kama niwe pastor, kuna watu wako hapa labda ni judge, labda ni mwalimu, labda ni engineer, anasema huyu pastor mimi mwenyewe nitamlipa. Even in America. America kuna pastor wetu ametoka hapa. Eti akafikiri atapata kazi huko America, alishangaa. America unakuta mtu ni pastor, tena ni doctor, tena ni mwalimu. Yeye anajitolea tu kufanya mambo ya pastoring. Yeye ana kazi zake kule. Hakuna mtu, yani mtu ni yani utaniambia nini? Kule ni mtu ajitokeze wa kukulipa. Amerika tukute tu mtu unasikia ule mapasi kutoka Amerika hata hajaajiriwa. Wengine ni wana professional zao zingine za nchi. Na kama atahubiri pale ni mtu amejitokeza anamlipa, maana anajua mtumishi wa Mungu na kuna baraka kumsimamia mtumishi wa Mungu. Leteni zaka. Unajua hapo ndo shetani anaweka. Hapo ndo shetani anaweka. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Matthew chapter 3 verse 30, chapter 6 verse 33 anaongea. Angalia hata ule mwanamke ule kule ambaye Elia alienda kumtembelea, akamlisha Elia chakula na alikuwa na mtoto na kaunga kadogo. Angalia vile Elia alivyomwambia, kuna njaa, hata mito imekauka, yani hakuna hata chakula. Anamwambia Elia, konzi ya unga, konzi imebaki tu na mafuta tule, we inakuaje? Elia akamwambia, nitengenezee mimi kwanza. Swali unakuja we mama unanisikiza wewe na wewe unanisikiza kwenye mitandao. Uwe kwako hakuna kitu, ni kaunga kamebaki tu. Mtu anakuja from nowhere hata umjui. Nitengenezee mimi kwanza. Na tena huyo mama ushamwambia huyo mtu tumebaki na hii, tunangoja tutengenezee, tungoje tufe. Sijui tunaelewana. Utamtengenezea yeye, lakini maandiko yanasema yule mama alienda kumtengenezea kulingana na lile neno la mtumishi wa Mungu. Na alipotengeneza ile unga na ile mafuta haikukoma tena. Na shetani akatumia akili ya kuua ule mtoto. Elia mwenyewe hapo akamwambia mama, tusiwe na wasiwasi. Mimi nina Yesu. Mimi sina Muhammad, mimi nina Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Mtoto akapona. Sasa mnasemaga hakuna miujiza kwa kanisa lenu. Leteni zaka. So mnajua vile Mwenyezi Mungu anaongea katika kitabu cha Malaki 3:8 mpaka 10. Leteni zaka kamili muone kama vile sitawafungulia mibaraka. Saa nyingine tunashindwa, hatulipi zaka, Mungu anafunga njia zetu. Maana tumekuwa mkono gamu, tumekaa mkono gundi, hatulipi zaka. Na tunaona wengine ukienda kwao unakuta kwa zile makabati zile kuna madawa pale, unafikiria ni clinic ama unafikiria hospitali, madawa tu, kwa sababu they don't want to give out tithe. Tithe ni muhimu sana. Yule mtumishi wa Mungu tunaona mapasta wetu msipolipa tithe anakuwa na makanisa mengi, anachanganyikiwa, anaacha washirika wamekorogeka, yeye mwenyewe pia anakufa kiroho, ajui kuombea wagonjwa, ajui hata na amekorogeka kwa sababu nyinyi ndio mmemchanganya na mkamkoroga. Ingekuwa mnalipa tithe vizuri, kanisa ingekuwa na pasta mmoja, angekuwa anawatembelea vizuri, anawashauri vizuri. Na wazee pia niliwaambieni siku moja hapa, wazee nao wakiwa wanacha vizuri, wanawalisha vizuri, hawa wazee pia mnawaangalia. Kuna washiriki wengine matajiri kuliko wazee.
Mnamvalisha kama suti kalikali, hata hii yangu isifike. Mnamvalisha, mnamnunulia gari BM, anatembea jua kweli mimi ni elder, kwanza first elder. Anasikia raha. Akiona washirika hata kuja kwako anaona raha, anajua this is my kondoo, na angalia una shida gani kijana? Maana ni mzee wewe, nimekuja gari. Yaani ni washiriki. Sisemi eti ya kwamba eti sasa wazee wapate advantage kwambieni mmesikia ule mhubiri amesema mnunulieni. Sometimes vitu vingine kujitolea hiari, kubariki watumishi wa Mungu ndio hivyo ilivyo. Kwa sababu hatutoi tithe, ndio unaona ya kwamba mapasta wetu kama kule Central, pasta mmoja na makanisa mengi karibu 7, 10, hata anashindwa atalala wapi, ataenda wapi. Kwa sababu sisi hatutoi zaka kamili. Na maandiko yanasema huko nyuma Walawi ilikuwa kazi yao watoe, yani hakuna kazi nyingine. Angalia siku hizi mapasta wengine mpaka wanafanya kazi nyingine nje ndio apate kula. Imagine. Siku nyingine sintamtaja pastor, anakuja kanisani bwana, pastor mungwana mpole, anakuja na kiatu imetoboka inakaa hivi kama unafikiri ni mamba inataka kushika buibui. Na viatu viko vingi, hata kwa mitumba viatu vizuri. Mtumishi wa Mungu atembelee what? Hebu niambie, kama niko nimevaa hapa gunia na nimevaa viatu vimetoboka toboka kama akala na ninawahubiri, hata message yangu mtasikia. Mtumishi wa Mungu pia awe smart, mtumishi wa Mungu pia awe mzuri, message kwanza na awe mzuri. Leo ni leo, unaona mmewaka moto, mnaniangalia sababu mnataka kunipiga. Nataka kusema huyu ametoka wapi? Sijatoka wapi, si nyinyi wenyewe mmeniita. Kwani mtu atakuja hapa bila baraza kupitisha? Na baraza si ni nyinyi washiriki. Na wapatieni matunda ya kiroho ili hapa kote washiriki wa CCC mshangae biashara zenu. Hata watu wanasema leo hatuoni biashara, nyinyi ni customer tu. Mimi sina kazi, siko nimeajiriwa mahali. Mimi vipi tangu nimekaa hapa nimekuwa mwalimu, sijui nimekuwa nani nani nani, nipandishwa promotion. Hata utaenda maandamano ashangaa wewe umepata promotion because you know the big secret of heaven. Tithe. Kitabu cha Malaki chapter 3, when you start to read, start from number verse 7 to 10. Angalia secret. Alafu kitabu cha Hagai. Hagai anasema nyinyi mnapata mishahara lakini mnaweka katika mifuko iliyotoboka, na pia mnakula na mshibi, mnaacha nyumba ya Mungu inakaa hivi. Kwa nyumba ya Mungu nyinyi CCC nimewapatia kongole. This is the best church, I like it. This is good church. It is long, ni ndefu, well planned hapa mbele. Mambo ya digital mmebarikiwa. Nikiangalia afya zenu si mbaya, sionioni mtu ajabu ajabu hapa, naona watu wote wako fit. Na ndio maana pia mkaita mhubiri iko fit, iko chonjo. Mmejaribu sana kwa upande wa ujenzi. Mungu awabariki sana na viongozi wanaopeana mradi hizi. Tuko pamoja? Tithe, wale mmesema wanatoa nini? 2.5%. Nyinyi mnatoa 10%. Hiyo ni tithe. Angalia secret ya utoaji uone. Hebu toa uone vile magonjwa yataepukana kwako. Maana ukitoa zaka, yani unakuwa connected na madhabahu ya mbinguni. Unakuwa connected na madhabahu ya mbinguni. Na usipotoa zaka unakula, ni kama unasema kazi ya Mungu irudi nyuma, ule mchungaji akose mshahara, na akikosa mshahara akose chakula, akikosa chakula asiwe na kitambi na awe na mdhaifu na asihubiri injili. Na unapokataa mchungaji asiende, mbingu inashangaa. Oh. Na ukikuwa connected na shetani, ndio unaona watu wengine hata ni matajiri sana, hiyo pesa unamnyima Mwenyezi Mungu, lakini magonjwa kwao chungu nzima. Magonjwa ya saratani, kansa, magonjwa ya moyo, watu wanatembea wana pesa na kila kitu, magonjwa ya moyo tu. Watu wanashangaa magonjwa mengine ya ajabu ajabu, ukimwi tu kwenye nyumba ikosekane. Unakuta ugonjwa inatokea tokea na pesa zako nyingi. Unajaribu unaepa Makadara Hospital hii ni ya maskini kama sisi. Unajaribu kwenda Mombasa Hospital, hakuna matibabu. Unaenda Pandya, Nairobi Hospital hakuna. Unaenda Royal Family kule England hakuna. Unasema wazungu nijaribu Wahindi hakuna. Unajaribu kwa Wachina, Wachina hata ndio wabaya zaidi, wanakupatia madawa mengine kama vile wanapatia zile kuku na zile michele ya plastiki, ndio wanakukoroga zaidi. Siri tu, lipa zaka, Mungu akulinde, magonjwa epuke, full stop. Nasema nini? Na unajua shetani mjanja, ukipata mshahara anaweza kuonyesha. Kama nyumba ya kupangisha, haya, kodi ya nyumba. Biashara yangu imerudi chini, itakuwaje? School fees. Sasa hii itakuwaje?
Mara unakorogeka, oh sijui budget. Umebaki na kitu kidogo, sasa unampatia Mungu keep change. Anakuambia keep change na mimi nitakuonesha keep change. Kimchanganya Mungu na kuchanganyia maradufu. Number 4 inasema hivi. Number 4 inasema fasting. Yaani kufunga mwezi wa Ramadhani, kufunga, fasting, sahum kwa Kiarabu inaitwa sahum. Angalia, Waislamu bila nyinyi kuchangamana nao na kuweka urafiki hawatajua kama nyinyi mnafunga, maana wajua wanauliza mbona Wakristo nyinyi hamfungi? Hata nyinyi hamjui kama Wakristo tunafunga. Nikiuliza hapa katika juma hili nani amefunga hata one day? Hakuna. Sio sasa tukula mchele na maragi, nyama, kachumbari, nipatie hii kuku tamu, mshakiki. Nakula mayai ukileta kula kula kula. Sometimes kufunga pia hata si kama si mambo ya kiroho, kufunga pia ni afya. Unajua okay, saa zingine hii tumbo yetu labda madaktari ndio watajua, watanielewa naongea nini. Kufunga ukizoea kula kila siku, pia kuna vidudu vingine vinategemea hii chakula tunakula. Sasa wakati unakula na hivyo vinakula vinaendelea kuzaana. Ukiwa una njaa na hivyo vinakufa vinapunguka. Sasa usizoee kula kula. Saa zingine hata si paka ufunge. Usizoee kula kula. Na kufunga huku sasa ndio tunataka kufundisha kufunga ni nini. Kufunga kwetu si kama vile unafikiria labda wewe pia umefunga. Maana katika kitabu cha Matthew chapter 17 verse 21 Yesu anawaambia wanafunzi wake namna hii haitoki ila kwa kusali na kwa kufunga. Na verse hiyo kuna watu wanaitwa Freemason na devil worshipper. Kwa kila taasisi yoyote ya Biblia, kama hapa Kenya tulikuwa na Kenya Bible Society, Tanzania Bible Society, Ghana Bible Society, wanaangalia verse hiyo wana delete, wanatoa because wanajua verse hiyo ndio nini? Ndio ngao yako. Kuomba na kufunga ndio silaha kubwa sana ya Mkristo. Let me tell you, Esther katika ile nchi ya Wamedi ambayo ndio Irani ya leo, Wayahudi walikuwa wameonewa, wanataka kuuawa wote. Mordekai akamwambia Esther, my friend, wewe ni mama na wewe ni malikia, au kujua nafasi hii ndio Mungu akupa uokoe taifa lote. Hebu tupatie mwelekeo. Esther akashangaa, bwana vipi? Mimi mfalme anataka kabla sijaenda kwake niwe na appointment. Yeye anataka niingie hivi. Na ule mama akamwambia Mordekai na wale Wayahudi, basi katuma wale watumishi ndio kawaambie mfunge kwa siku 3, msile chakula wala msionje maji. Nakwambia mzee, ukitaka sasa watu wakuite wewe ni mchawi, mzee wangu wewe. Hey, hey. Hebu jaribu tu kama kuna kitu unataka. Kama kuna mtu pale kila mara anakufanyia ubao ubao, useme Mungu nakuachia wewe, chukua fasting 3 days. Nyinyi ni ngoja mnaniangalia nyinyi. Nyinyi ni moto wa kuotea mbali. Nyinyi mkimuita Yesu kwa imani, nyinyi mnaniangalia ndio wachawi wakubwa na waganga wakubwa hapa duniani. Mkimuita Yesu kwa maadui wenu. Lakini kwa kuwa hamjui nyinyi mnashangaa tu. Take your time, speak with your Lord. 3 times, 1 day, fast. Have prayer. Muite, usikie, naye ataitika. Esther alipofanya hivyo, ile taifa walikuwa ni watumwa. Mordekai, ukisoma kitabu cha Esther chapter number 10 verse 1 to 3, yeye ndiye alikuwa mkubwa. Sasa wale maadui wake walirudi kumpigia magoti kwa sababu ya fasting. Na huyo aliyekuwa anapanga mpango, Mordekai, yule Haman anapanga mpango yule, hey, yeye ndio ile msalaba alitengeneza futi karibu 50, yeye ndiye alisulubiwa kwayo. Unaona vile Mungu anabadilisha because of fasting. Na fasting yetu sisi wa Kristo si ni mchezo, it is a secret. Wewe na Mungu. Wale wa ndugu zetu wanatangaza mwezi fulani tunafunga, tutafungua sehemu fulani, Walamu watafungua sehemu fulani, wa Mombasa sehemu fulani, wa Nairobi watafungua saa fulani, wale wa Maka hapana. Na wana ile si fasting, wanakula kunapoenda pambazuka inaitwa daku, na jioni wanakula tena pale jua ikienda kutumbukia saa 12 na robo, wengine saa 12 na nusu, wanaita nini? Futr kwa Kiarabu, yani ndio wakati wa kufungua daku. Sasa hebu niambie, kama wanakula mara mbili, hiyo ni fasting. Lakini Esther akawaambia msionje nini chochote, wacha hivyo. Yesu, ukisoma Deuteronomy chapter 9 verse 9 to 10, Yesu nani Musa akiwa na Mungu, Musa naye pia alifunga 40 days. Yesu katika kitabu pia kinaitwa Matthew chapter 4 verse 1 to 2 na pia Luke verse 1 to 2, pia Yesu 40 days bila kunywa maji au kuonja chochote. Hiyo ndo fasting. Sasa wale ikiwa mimi nitakula pale saa 10 ya usiku, tena nakula fresh. Ukiangalia meza vile imejaa, kuna biriani, kuna samaki wa kupaka, kuna pilau, kuna sijui uji pale wa wimbi, sijui kuna nini, sijui kuna tende, kuna vitobotha. Nyinyi mnaelewa vitobotha na mnakaa Mombasa? Kuna mitai. Yaani nakula hata nikishuta mavi yananuka nafikiri ni kobe. Si nitashinda alafu ninywe maji, sinashinda tu express. Na tena ikifika saa 12:30 tena pale meza ndio imejaa takataka, imejaa. Alafu nasema fasting. Na wengine watosheki, wanaepa wanaenda nakula na pangusa mdomo. Alafu wanarudi ile daytime, baada ya wanadai wamefunga. Nani? Hiyo si fasting. Fasting ya Mkristo ni tough. Ndio unaona kuna wengine wanafunga siku 3, wengine hata moja, wengine 7, wengine 21. Na hiyo ya 21 msishangae nitafafanua, maana mimi ni mwalimu ndio maana nimekuja hapa. 21 sikudanganye, sitaki mambo ya Mackenzie ukakuja ukakufa hapo ukasema mhubiri alisema. Never. 21 unaangalia ni chakula gani ulikuwa unapenda kula sana unapunguza. Kama maybe you are eating 4 times a day ama 3 times per day unapunguza. Na uhakikishe maji, water is very important to your body. 78 to 80% of your body is what? Water. Maji uhakikishe umekunywa. Kama unataka kwenda ile ya 21, ukule kidogo maji, sala. Ukule kidogo sala, na unajitenga na watu ambao wanapiga tabia story mbaya. Najua saa nyingine tunafunga tujibiwi, tunafunga alafu tunakaa na watu wa kusengenya viongozi wa kanisa, tunakaa na wa mama wenzetu kama ni wakina mama, mambo ya kusengenya wengine, kutukana wengine. Hiyo yote ni waste time. Na usifunge eti wakati umekosa chakula. Kuna wengine hawaelewi, wakati ameishiwa amekosa chakula ndio anajifanya anafunga. Hapana. Yaani fasting it is a worshiping. Mungu anataka umrespect wakati una pesa kutosha, una chakula ya pesa, sasa ndio unajinyima. Unasema leo mimi kwanza hii share yangu tungekula na familia yangu, hiyo pesa ikae kando na hiyo pesa ipelekwe katika chumba cha hazina ya kusaidia, inaitwa sadaka Msamaria, ya kusaidia vijana wetu maskini ama kina mama wetu maskini, wengine ni tunaita nini, widow, wajane. Hata kuna wazee wetu hapa hawana kitu na wengine pia hawana kazi, wanaitwa nini, widow. Wao pia tunawasaidia na vijana wetu wale watoto mayatima, ama wengine hata wameamini imani hii na wametengwa na wazazi wao. Hiyo ni pesa ya kuwasaidia. There is very big blessed kusaidia wale wasiojiweza. Hiyo ndo secret ya mjui. Sangine mna organize yourself. Today tunaenda wapi? Shimo la Tewa, kwenda kutembelea wafungwa. Wafungwa hawana haja na chakula, hawana haja na pesa. Unawapatia vitu kama zile tishu, dawa ya meno, vitabu vya nyimbo, Biblia. Huwa kule na visit kule. Kuna siku moja nimeenda kule, nimehubiri, nimetisha wito, watu 267 wakajitoa kubatizwa. Paka ule mkubwa alikuwa siku pia akabatizwa. Unafikiri injili ya SDA ni mchezo? Mnawapelekea vitu kama hivyo, wanashukuru sana. Mnawatia moyo. Wewe umefungwa nini? Na bwana mmoja kitu alisababisha mpaka hata nilifurahi nikajua kweli miracle ina wake. Jamaa mmoja alikuwa ameua babake sababu ya shamba kule Chonyi. Pomwambia tu niambie ukweli wako, usidanganye, mimi ni mwanadamu tu, angalia mbinguni useme kweli ulimuua kweli. Sasa hapa nimekaa hapa miaka 12 bado niko rumande. Kaambia miaka 12 uko rumande, hatujakubali kesi itakuwaje? Kaambia usijali. Na wote niambieni kesi zenu. Walisema kesi hapo bwana, tuliomba. Ajabu. Wakati huo rais alikuwa ni nani? Kibaki. Ndio mwisho mwisho anaenda kuondoka. Ule jamaa bwana anaenda kuhubiri Chonyi, nilimkuta na alitoa ushuhuda. Nilipata watu wengi Chonyi kwa sababu huyo jamaa aliachiliwa, alisamewa tu. Kuna ile msamaha wa rais. Wala kesi ya kuua uachiliwe ni rais na si yeye na mwingine. Na unajua Mchonyi si rais ya haamini injili ya SDA. Mchonyi na Mdigo na Mtaita ni kichwa ngumu, hawezi amini injili ya SDA. Lakini ukiona Mchonyi ameamini si mchezo, Mtaita ameamini si mchezo. Wataita wanajua dini ya baba na mama Anglican. Mdigo naye anajua mambo ya Msambweni na mambo ya ile Digo, ile chungu ilipoanguka Digo. Kama Mgiriama ndo atanielewa hapa au Mijikenda, nyinyi hamnielewi. Ile chungu iliyotoka kule Shungwaya kaenda kaangukia pale Digo.
Kwa hivyo Mdigo anataka Uislamu, mambo ya Ukristo anajua hizo vitu vitakiwa hataki. Na ukimleta Mdigo mmoja sasa mhubiri wa Kisii 200, maana Mkisii ana shida. Nilienda Kisii kuhubiri Injili ya dakika 5, nilibatiza watu wengi sana. Mkisii anataka tu fact. Na Mjaluo kwanza, Mjaluo ana shida. Mjaluo unajua nani mjanja, amesoma soma, anachunguza. Hey, anaangalia angalia, anasema ni kweli. Anatoka kwa Katoliki, anatoka kwa ile dini yao tu, du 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 du. Anatoka anajua this is the true path. Lakini watu ni hao. Sasa ndio ninasema tembeleeni watu kama hao. Mnatia moyo. Hapa Makadara. Naenda pale Makadara siku moja kutoa msichana mmoja. Sitamtaja jina. Amekaa pale kwa kitanda, na wakati Makadara ilikuwa ifanywe usafi. Ameachwa pale huku kote ngozi imetoka, wadudu wanakula mwili wake na bado mzima hawezi kugeuka kulingana na ile ugonjwa anao. Na sitataja nini maana mnataka mnisikize eti nitaje nini ndio muende mseme oh, hakuna, sitaji ngo. Nikaangalia, nikaombea wagonjwa wawili watatu. Nikaona kainua mkono, alijua tu in past. Kakuja nikamwambia okay, umeniita kusaidia nini? Nataka maombi, nataka maombi, watu wanakuja wananitenga. Ambia okay, una shida gani? Akanielezea, ni siri yangu, sitakwambia mpaka Yesu arudi. Kaambia sawa, unaweza sikia maombi. Ulitoka wapi? Akanielezea story yake ndefu, 20 years hajakanyaga kwao. Na pale hospitalini hakuna mtu wa kumtembelea. Sasa nyinyi ndio muende mkamtie moyo. Kaka pale ngamshika mkono na kuambia ninaomba, lakini baada ya kumaliza hata mimi mwenyewe nililia. Mlilie mwenzako akiwa na shida. Tusiwe tuko hapa na haijalishi, najua Ukristo haijalishi eti ni mtu ambapo eti wa kanisa lenu moja, eti mlibatizwa naye, mlisoma naye, ama nyote ni walimu. Ukristo maana yake ni kufanya kazi ya Mungu kuanzia washiriki wenu na kusaidia watu wa nchi. Hii ni gani? Nimesema fasting. Fasting nataka kuzungumzia hapa. Wale ukisoma Quran sura ya pili inaitwa Bakara, ile sura ya ng'ombe ile. Aya yake ya 85 naambua saumu, mliletewa saumu kama vile wale wa mwanzo walioletewa saumu. Wale Waislamu wanafunga kwa mwaka mara moja, mwezi wa 9 ukiita mwezi wa Ramadhani. Na wale waruhusiwi kufunga ni wale wa mama wananyonyesha, na wale wagonjwa, na wale wenda wazimu, na watoto wadogo wadogo sana, wale waruhusiwi kufunga. Na wale ambao walikuwa wagonjwa mtalipia baada, mtalipa. Na wanaamini huo mwezi wa Ramadhani ndiyo Korani ilishushwa kutoka mbinguni, na ikifikia zile siku 10 ndio Waislamu pale na kwambia acha ile saumu ya kawaida hii sasa, hapo ndio wanaongeza maombi kwa wingi. Sasa ngoja nikuulizeni, wewe unanisikiza kwenye mtandao na wewe unanisikiza hapa na wewe unasikiza huko nje, nikuulize swali. Sisi tunapoishi hata ni madhambi matupu. Nitangoja mwaka mzima ndio mimi nianze kufunga tena mara moja tu kwa mwezi? Hapana. Wakristo kila mara inatakiwa tu tunajiangalia sisi wenyewe, tunajipima na Mungu wetu dhambi zetu, ndio tufunge. Na kufunga kwetu it is a secret. Katika kitabu cha Matthew chapter 6 verse 18 to verse 16 to 18. Matthew chapter 6 verse 16 to 18. Kuna kufunga yetu ni special, it is a unique fasting. Tunaambiwa namna hii, mfungapo msiwe kama wanafiki wanataka waonekane kunyumbua uso zao. Bali kufunga kwa kuwe kwa siri, ili baba yako aonaye mbinguni akujaze. Wale wanatangaza, hata wakati wa kufuturu wanatangaza, hata wakati wa kufungua wanatangaza. Tena ajabu, hata wanabishana bishana wenyewe kwa wenyewe. Wale wa Maka wana time zao, wa Kenya wana time zao, na hata hapa wa Kenya wanavutana. Oh, Sheikh Kadhi mkuu alisema hivi. Hapana. Fasting si ya kwamba paka nini, fasting it is a secret. Wengine paka unaona ukimuudhi na kwambia wewe ningekutandika bakora lakini vile nimefunga wacha tu. Sasa hiyo ni fasting. Tayari inamaanisha ungempiga, hata kama ungempiga. Tayari umesema hivyo. Fasting sasa nataka kuambia wewe ambao unanisikiza. Ukitaka leo na ujaribu hata saa hii, hata dakika hii. Fanya fasting yako, jipange vizuri. Ikiwa kama itaanza after supper ukikula tu useme sasa mimi naanza fasting.
Je, ni nani aiweka misingi ya dunia?
Usile hiyo asubuhi, Lunch usile tena mpaka jioni, ile ni fasting. Kama ni ile ya kwenda 3 days ama more than 3 days, maybe 7 days, vitu kama hivyo. Lakini kama ni ile ya 1 day, 3 days, you cannot die my friend if you can go continuous without eat or drink any nini water. Hufi. Na hiyo ni kali. Kuna jamaa mwingine paka amini sahi hata yuko Canada. Alikuwako huyo jamaa kule kwao Baraka Chembe Malindi. Amesoma Lamu Secondary na amepata D minus. Ana op, yeye kazi yake ameajiriwa kazi ya houseboy. Na mshahara wake ni 2000 tu. Nikamwambia wewe kijana umesoma soma kidogo, nini na nini unataka nini? Akanielezea, nikamwambia sisi tunaomba hapa. Siku moja utashangaa hata gari utanunua. Lakini utoke kwa hiyo dhehebu. Fuata Yesu. Yesu anataka piwa. Nataka kufundisha hivi. Hata Bible, hata ujue kusali na kuomba. Jamaa nilipomfundisha akaingia kanisani akabatizwa. Wewe. Jamaa jikuta yeye ni lecturer Maseno University. Kwanza alianza Kenyatta University, akakuja Maseno. Sasa amechukuliwa yuko Canada. Lakini sasa ubaya amenisahau. Ningekumbukaga yule jamaa alinitoa, lakini haina shida. Mimi nilimaliza kazi ya Mungu, imeisha. Mungu atanipatia baraka. Fasting nataka sasa usikie leo fasting. Ukijipanga wewe mzee na wewe mama na wewe kijana na wewe mtoto mdogo, fasting hata usiulize mtu. Kama ni kwako nyumbani, kama ni wewe mama, ile mzee asione mbona hutaki kula, ama ni wewe mzee, mama asione mbona hutaki kula, amekula kule kwa nyumba ndogo nini? Fasting unamwambia mke wako, my wife. Kama ni wewe mzee, naambia mimi leo niko mlimani, anaelewa. Hivyo tu anaelewa, maana it is your family, haina haja asijue. Na unachukua time zako na hiyo fasting inaenda na maombi. Maana ukifunga bila maombi inamaanisha umejinyima chakula tu. Tunaelewana? Hiyo ni fast. Na we mama pia hivyo unamuelezea mzee aelewe, asione umemsusia. Na watoto wako mmebarikiwa nao pia, watoto wa kule, maana hawa hawajui. Watoto wapatieni, fanyeni fasting. Na unataja zile haja zako mbele za Mungu na inaenda na maombi. Na kama kuna jambo umefanya hata ngumu linaibisha familia, hiyo siku ya kwanza ni kuomba msamaha tu. Msamaha ndio naomba. Siku ya pili mahitaji yako nataka. Tunaelewana? Hey, mnanisikiza? Nashangaa jamaa ametoa wapi elimu? Mimi sijatoka New Bolt England, mimi sijatoka St Andrew America, sijatoka Bugema. Wakati wote utanifuata giza giza ukiniuliza who is your teacher? My teacher is the Holy Spirit. Who is your lecturer? Jesus Christ. What your level of education? Nitasema BA, yani born again. John chapter 3 verse 5 only. Simple. Mimi naona huyu ndo ananielewa huyu bwana. Yeye hamnielewi. Munaweka ile pesa mzee wangu, unaona ukitaka ufanikiwe. Hata kama unataka baraza la mawaziri, labda wewe ni waziri, unaona pale labda unataka ubadilishwe ile ministry unataka. Simple tu. Maana vile unataka ndio Mungu anakupa. Ikiwa mtu anaenda kwa mganga na vile anataka mambo yanakuwa. Mtu anaenda kwa devil worship na vile anataka ndio inakuwa. Je, itakuwa vile unataka kwa Mungu nyimwe? Naambia Mungu, nimechukua saumu hii, nimejinyima, ni ibada kwako. Ile pesa ambayo ungekula maybe breakfast, lunch and supper, na kuna wengine wameendelea wanakula mara 4. Ile ya mwisho mwisho anataka sijui snap. Wazungu hawa, lakini sisi wa Afrika hata wengine ni mara 2 tu tuna survive, si ni asla. Ile pesa umekula unaweka kando. Ikiwa umeweka kando ile pesa nimesema unaleta hapa kwa zina. Na pale kwako nyumbani kama kuna masuti ulikuwa umevaa kutoshi ama nguo za watoto nyinyi unachukua unapeleka kwenye orphanage camp. Alafu uone vile Mungu anafungua njia zako. Utashangaa kama wewe ulikuwa ni huyo hakimu mdogo umepelekwa High Court, mwisho umepelekwa kule Supreme Court. Simple tu. Mungu ametupatia njia nyingi atufate. Hiyo ni fasting. Sangine tunafunga na tufanye hivyo. Tunafunga, tunakaa na watu tunasengenya, tunafanya dhambi. Mungu asikii, fasting yetu inaenda bure. Naepuka na watu wenye story mbaya mbaya. Ikiwezekana tafuta private place. Utaweza kwenda kama beach ambayo haijajaa kama Pirates. Kuna beach ziko close, haina watu wengi, unakaa mahali unasema Biblia, vitabu vya Roho, nabii, hata kitabu cha nyimbo, hata lesson, unakaa pale tena ndio time inaenda haraka sana. Lakini ukikaa kwa nyumba njaa inakuingilia tu, unashindwa mbona unaangalia saa, unatamani takula saa ngapi, itafika saa hiyo umeharibu. Ama kama una washiriki wanakakaa, mnapiga pale stories za Bible, unashangaa imeenda, umehesabu siku na mambo yanakuwa vizuri. Ya mwisho ni wanaita ija kwa Kiarabu, ija maana yake yani kwa maisha ya Muislamu, Maisha Muislamu, kama una uwezo unatakiwa uende Maka kwa msikiti mkubwa unajulikana kama Masjid Al Haram Maka. Ndio unaona sala zao zote, nyuso zao wanaambiwa waelekee wapi? Maka. Ukisoma Qur'an sura ya pili aya 144, nyuso zenu zielekee kwa msikiti Maka, nyumba ya Al-Kaaba. Sasa swali nikuulize wewe Muislamu, ikiwa Waislamu wote wanaambiwa waelekeze nyuso zao Maka, wale walioko Maka na wanaelekeza wapi? Nimemaliza swali, kwambia ndaenda short deep na nimemaliza swali. Nimetumia kitabu hichi kinaitwa Alulu Almajan, ukurasa wa 5, hadithi nambari 9, ndiyo inatoa hizo nguzo 5 za Islam. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulillah, kusali mara 5 kwa siku, kutoa zaka ya 3, ya 4 kufunga, na ya 5 uhakikishe kwa maisha yako ukiwa Muislamu umeenda Maka. Na kule kunajaa kweli kweli, msikiti unabeba watu takriban kwa wastani milioni 2. Nimemaliza swali. Ni wakati wa maswali. Mimi nataka kujibu maswali, sitaki kuacha watu hapo wameanga hapa. Haya, bebeni mkono juu. Naona mnabeba, nikiwaangalia wanajifanya wanajikuna. Swali, mpatie kipaza sauti ili kila mtu aelewe. Najua mtu akiuliza swali anauliza kwa sababu vingapi? Vinne. Ya kwanza ajui ili asaidiwe. Ya pili anauliza kwa faida ya mwingine. Ya tatu anauliza kwa sababu anataka kumjaribu mwalimu, mwalimu anajua ama ajui. Na ya mwisho anauliza tu aonekana ameuliza. Sasa ndugu yangu najua bila shaka yuko katika position fulani na anataka msicheke, lakini haya, uliza rafiki yangu.
Asante sana mwalimu. Swali yangu ni hivi, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka usaidizi katika hali yao ya mazishi.
Mazishi.
Yaani burial yao jinsi wanafanya ni kwamba mtu labda amekufa kama saa 3, by saa 8 hivyo, baada ya swala saa 8 hivyo tayari amezikwa.
Asante.
Katika Biblia pia tunaipata wakati Yusufu alikuwa ameona ya kwamba ni mgonjwa, lakini sasa anaaga watoto wake. Alisema ya kwamba usiwache mfupa yangu katika nchi hii ya utumwa.
Kabisa, correct.
Na mara nyingi sisi hasa watu wa bara, ikiwa mwenzangu amekufa, tunaona tuende tupumzishe huko kwao, karibu na wazee wake kule.
Kabisa.
Could I get the help on this biblical point of view?
Asante. Ndugu, uko sawa kabisa, hujakosea. Hali ya ndugu zetu na wanadamu wenzetu Waislamu, mazishi yao na mambo mengi sana, lakini nitazungumzia kwa ufupi tu. Kwa mujibu wa kitabu ambacho kinaitwa Mkweli Mwaminifu, juzuu ya kwanza na ya pili, ukurasa ule wa 188 na hadithi nambari 423, na nukuu hapo. Muislamu hawezi zikwa bila kukamwa mavi, kutolewa mavi. Analalishwa hivi huko akifanywa swala, analalishwa mpaka wamkame mavi yatoke, mpaka kuna wale wataalamu wavae ile gloves waingize mpaka waone kunatoka vitu yellow yellow. Shahidi wa hiyo kitabu, si maneno yangu mimi. Baada hapo atafanywa dua vile wana nini, wataongea naye, atapelekwa kaburini na atazikwa siku hiyo hiyo vile umesema. Na kuzika siku hiyo hiyo si mbaya. Hata huyu Bwana Yesu alipokufa alizikwa siku hiyo hiyo. Soma kitabu kile cha Luka, Luka 23, soma aya yake 54 mpaka 56.
Utakuta alizikwa siku hiyo hiyo. Ukisoma pia habari kuzika siku hiyo si mbaya. Ukisoma pia habari ya huyu wakati wa Anania na Safira katika kitabu cha Matendo 5, alipouza sehemu ya shamba, kaulizwa na Petro mtumishi wa Mungu, kweli ni hivi? Akasema ni hivyo. Akaambiwa jinsi gani umedanganya Roho Mtakatifu? Hukudanganya mwanadamu bali umedanganya Mungu. Akafa. Wale vijana walienda kumzika siku hiyo hiyo. Mke wake akaja akauliza the same same question, naye akaungana na mume wake pia akafa, akaenda kazikwa siku hiyo hiyo. Kuzika siku hiyo hiyo kwa Wakristo si mbaya, pia ni sawa. Na usawa wake pia inapunguza budget. Unajua kuna watu wengine wametegea sana. Wakati mahali kumefelewa, anajua kuna matanga pale, atakuwa afanyi kazi, anakuja kutia sara, kuku, nyama, nini, anajifanya analia uongo uongo, brother amekuja kule ameenda. Na wale wamefelewa watu ndio wanataka msaada. Ile pia si mbaya. Na pia kama umetoa mfano vizuri, nyinyi watu wa bara ni kweli, kwa mfano nyinyi Wajaluo, wa Kisii, wa Baluya, nyinyi kwenda kuzika mtu kwa watu wa kwao, nyinyi sasa ndio mnafuata Bible. Correct. Na kwa sababu tunaweka pia mwili ni ile tunaweka tukijiandaa. Mfano, umetoa mfano mzuri wa Yusufu alipokufa nchi ya Misri, mpaka na ule babaka Yakobo alikataa katakata. Hii mambo unaona ya mochari ni vile ni ya sasa, lakini ilianza kitambo. Misri walikuwa wamejaliwa na utaalamu. Kuna vile mili kinakuwa preserved mpaka siku ambaye mtaenda kuzika. Angalia ile mili vile ilikaa preserved, wakaweka mpaka wakaenda kuzika katika nchi yao. Ni kweli kabisa. Nyinyi ndio mnafuata Bible. Watu wengi wa bara, si nyinyi peke yenu vile umeuliza, mnafuata Bible. Ukisoma kitabu cha Genesis unaweza kuona vile Yusufu chapter 6 verse 26 inasema hivi: basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Ile dawa maana yake nini? Ni hii tunatumia hapa mochari to preserve, even salt inaweza kupreserve mwili, familia ikajipanga ama jamii ikajipanga mpaka siku ya kwenda kuzika. It is not bad. Na kuzika mtu kwao si mbaya. Hata unaona historia ya wafalme wa Israeli na watoto wao walikuwa wakifa wanampa akalala kwa watu wao kuzika. Yani unamweka katika jamii yake. Ni vizuri sana. Si vizuri eti wewe ni mtu wa bara, mtu wenu amekufa mzika hapa, si vizuri pia. Fadhali muende mahali mnunua shamba. Hata Ibrahim aliponunua shamba kule katika ile nchi, hapo hapo ndo alizika mke wake Sara, na hapo hapo ndo alizikwa. Kwa hivyo si mbaya ukizika siku hiyo hiyo vizuri, inasaidia pia gharama nyingi. Na unajua hapa coast, unajua mili lazima itakuwa preserved, maana ni sehemu ya joto. Kama umesoma science nini unaelewa naongea nini. Mahali pa joto mili inaharibika haraka. Kwa hivyo kuzika siku hiyo si mbaya kwangu, na unapunguza gharama nyingi, na kupeleka kwenu si mbaya. Ule muda na kamochari watu wanaendelea kujipanga kifedha nini, akapumzike nyumbani, it is right. Umeridhika? Asante sana. Next. Yes, Elda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nimekunukuu kwamba huyu Hadija mke wa Muhammad alikuwa ni Mkatoliki na kulikuwa kuna reference ambayo ulikuwa unahitaji, lakini hukuisema ni kitabu gani, lakini ulikuwa umesema kwamba pengine sijui kama
Muhammad. Asante. Usiwe na wasiwasi, maliza swali lako, mimi nitakujibu tena cash bila credit ama bila kuweka mawaa.
hata mimi nilikuwa nasema ulikuwa unaelekea kutaja, lakini hukitaja kile kitabu, ulisema you have.
Nimekuelewa tu, yani unataka kudhibitisha alikuwa Mkatoliki ama alikuwa Mkristo? Ndio hivyo, tudhibitishe. Ama swali lako gani? Hebu rudia.
Wakati mwingine huwa tuna mijadala kama namna hii. Sasa unapoongea kitu kama pengine huna reference, huwa wanakuambia kwamba unatoa kwa
Kwa akili. Vizuri. Okay. Huyu katika kitabu hichi kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Hiki hapa. Hiki hapa. Barikiwe.
Kitabu hiki ukurasa wake wa 5 alikuwa na binamu wake anaitwa Waraka bin Nawfal. Pia huyu alikuwaga padri mkubwa wa Kikatoliki na ni jamii yake ya nyumbani. Hiki hapa ukurasa wa 5. Hii si kitabu ya Wasabato. Vizuri sana kuwa na ushahidi, maana saa zingine ongea kitu hata kotini wanataka ushahidi. Inasema hivi, huyu ni mke wa Hadija. Kitabu hichi kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Inasema hivi, alilelewa kwa malezi mazuri kabisa tangu utoto wake, Hadija huyo, na malezi ya dini nzuri pia. Unaona vile inasifia dini ya Kikristo, kwani mmoja katika mtu mkubwa nyumba yao huyo Hadija aliingia katika dini ya Masihi kabla ya Uislamu, na kabla ya Uislamu au kuja akaitupa ile dini ya masanamu, akasoma sana dini ya Kimasihi akijua vizuri, hata akaupata upadri. Umeona huyo ndugu yake sasa, jamii yake alisoma sana dini ya Kimasihi. Masihi ni neno la Kiebrania ambayo inamaanisha anointed ama mtu wa mafuta. Kwa Kiyunani ni Kristo, ama in Greek tunaita nini? Kristo ama Christ. Kwa Kiingereza inabadilika tena. So akaupata upadri. Sasa huyu padri kwa akili zetu tu, padri huwa anafanya kazi wapi? Wadhehebu gani? Wakatoliki ni dini gani? Si Wakristo. Hata mama amejibu kule. Akalelewa tena akapata malezi mazuri. Hii ni short. Huyu ukisoma vitabu vingine vya historia, nimechakua vitabu vingi, alikuwako ni sister, au tunaita nuns or sisters. Hadija. Yaani huyu ndugu yake huyo jamaa yake akapata upadri, kawa ni msomi. Haya, ili kudhibitisha kweli walikuwa na nini dini ya Kikristo, tunakuja hapa chapter, yani tunakuja hapa page what? Page 12 na 13. Acha nisome tu 13. Na mprove. Hii si kitabu cha Uislamu. Mwandishi nani? Acha nisome mwandishi. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi aliyokuwa kadhi mkuu wa Kenya. Exactly, si ndio? Tunamjua wazee wana historia. Alikuwa Sheikh Abdallah Farsi alikuwa chief kadhi mkuu wa Kenya, na hata si Kenya mpaka Zanzibar. Tunasoma ushahidi huu. Muhammad alipotoka pale katika pango la Jabal Hira, Muhammad alipelekwa kwake. Sasa sikiza, tunasoma hivi. Na jina la huyo alikuwa anaitwa nani? Hebu tuanzie hapa ukurasa 12 tumalizie hapo. Nasema Mtume alipochukua usingizi alitoka Bi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nawfal, padri wa Kinasara, yani padri wa Kikristo. Shasikia sasa. Manasara ni lugha ya Kiarabu ambayo inakusudia Wakristo ama Mkristo. Ushahidi umepata vile alilelewa. Sasa hiyo ndio siri kubwa Waislamu na Wakristo wajui. Na hii mada ni ndefu. Nikikuja nikiongea hapa vile ilivyokuwa mpaka Uislamu kainuka. Ilikuwa ni mpango ya Romans Catholic wamuinue Muhammad, akusanye Waarabu wote, kuwe na vita kuwapiga Wakristo na Mayahudi ili waiteke Jerusalem, Popo atoke Vatican City aje akae pale. Ndio kwa mipango, ndio unaona wako uniform. Mapadri wanavaa kanzu, masheke kanzu. Wale wanasema Maria, hawa naye pia Maria. Hawa wana lozari, si nyinyi pia mmetoka Catholic. Wa Catholic si wana lozari. Hawa nao wana kitu inaitwa tasbih. Muona vitu hawa wanaongea na watu waliokufa, hawa na pia wanaamini mtu aliyokufa anaweza akaombewa akaenda peponi. The same. Naona vile ukiuliza swali vile watu wanafaidika. Umeshajua sasa. So umeona vile una kazi kubwa. Yes my brother, can you stand up and ask? Hii ndio ushahidi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kuuliza swali. Awali mwalimu alikuwa amesema kwamba Musa and I mentioned some few people ya kwamba hawakuwa Waislamu. Na nimekuwa nikiangalia maana ya Islam. Islam means peace, purity, submission and obedience to the will of Almighty God.
Aha, hiyo ndio maana neno Islam. That's good.
That is the meaning of Islam. Kwa hivyo unaposema kwamba mimi si Muislamu, then you are simply trying to say ya kwamba I am not peaceful and I am not pure and I am not obedient to the will of God. What am I trying to say? Kile ambacho najaribu kusema ni kwamba is it possible that all Christians are Muslims?
Because Muslim is peace, Muslim is obedience, Muslim is submission to the will of God. Ni kama kuchukua mfano kwamba useme wa Protestanti wote, the Protestants are not Adventist, ya kwamba Waprotestanti wote hawaamini kurudi kwa nani? Kwa Yesu mara ya pili. You would be probably be wrong because all the Protestants, most of them are Adventists, isipokuwa they are not Sabbath keepers. So in this context ni kwamba huyo mwalimu alikuwa wrong aliposema kwamba we are not Muslims, because if I say we are not Muslims, then it simply means that we are not pure, we are not people who love peace. Isipokuwa now what is nini itakuja hapo in between that will put a difference between the true Muslim and those ones that are not true Muslims? Because as for me, I confess, if Muslim is about peace, then I am one of them.
Asante. Mmesikia brother vile ana swali very challenge, na ukicheza hata basi yeye ni Mkristo mwenzako anakuuliza hivi. Je, Muislamu akikuuliza ndio utakorogeka zaidi. That's good. God bless you my brother. Let me assure you today. Kuna Muislamu na Uislamu. Hizi nimefundisha hapo mwanzo ni nguzo zao za imani. Sasa ukisema wewe pia ni Muislamu itabidi ufuate hizi. Kama ufuati hivi wewe si Muislamu. Neno Islam ndio unyenyekevu, na unyenyekevu ulianza hata kabla Uislamu hajakuja. Yesu anasema vipi? Matthew 11:29, jifundisheni kwangu maana mimi ni nani? Umesikia? Ah, kumbe mzee ndo ananisikia. Sasa hiyo kitu Waislamu wametoa kwa Yesu ili ndio atumie hiyo chambo ya kukuvuta wewe uone we are the same. Never. Ukiwa ni Muslim lazima hizi nimesoma hapa 5 pillars ndio uwe Muslim, yaani uwe Muislamu, kufuata mafundisho ya Uislamu. Unyenyekevu imeanza hata kabla Muislamu hajakuwa na dini. Hebu niangalie hapo. Dini hii ya Ukristo mtu asikudanganye. Tusome Qur'an, nifuatilizie hapa vizuri. Kuna mwalimu alifundisha hapa, sipokuwa kuna kitu hakugusia zaidi. Tusome Qur'an, nifuatilizie uone. Nitasoma hapa, tulia brother, nikusaidie hapa nisome mbio mbio vizuri. Angalia. Kuna kitu Waislamu, mimi ndio uzuri natembea na tafsiri zote za Qur'an. Kuna kitu mwalimu alikusomea hapa katika Qur'an ile sura ya pili aya yake ya 213 ambayo inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam. Hiyo ndio unasikia inatoka propaganda. Huyu ni Sheikh, lazima Waislamu wametumia ila. Na usisahau katika kitabu kile kinaitwa Mkwele Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4 ukurasa wa 57, Muhammad anawafundisha wafuasi wake wao wako tayari kusema uongo kwa maslahi ya Waislamu. Sasa ukiona shekhe anapenya hivi, kuna kitu anataka kupitisha. Hebu tuangalie Uislamu ulikuja lini na ulikuja na nani? Cha nikusomea hapa Qurani ile amesoma pale sura ya 12 aya ya 20, lakini mimi nitakusomea maelezo yake pekee kwa ndani, alafu nikuchanganyie na vitabu vya hadithi ujue uongo mkubwa, ujue sivyo vile tunafikiria. Lakini neno unyenyekevu ni kweli kabisa, kwa maana ile neno unyenyekevu kweli inaashiria Uislamu. Lakini swali si Muhammad amekuja amelikuta, Yesu alikuwa ameshatuambia jifunzeni kwangu maana mzigo wangu ni mwepesi, mimi ni mnyenyekevu. Akaongea pale vitu vizuri, mtapata raha nafsini mwenu. Haya, tuangalie sasa, sikiza, huu Uislamu ulikuja nini? Na usisahau unataka ujenge misingi. Muhammad amezaliwa, niliwaambia nini? Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571 AD. What does the word AD means? Si ni baada ya Yesu. Tunasoma hapa Qurani sura ya 12 aya yake ya 20 inasema hivi maelezo yake. Utaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Alafu wanasingizia Uislamu kuwa ndio ulikuja na kuuza watu. Unajua ananukuu kitabu gani?
Suratu Yusuf inamaanisha anaongea habari za Yusuf, ile tunasoma katika Genesis chapter 37, ile wa ndugu zake walimuuza Yusuf. Sasa huyu Sheikh anataka kutuonesha kwamba Uislamu umekuja na Muhammad. Huko nyuma kukuwa na Uislamu. Kwa sababu gani? Wale wa ndugu zake Yusufu walimuuza. Kwa hivyo kuuzana kukuanza dini ya Kiislamu, ilianza nyuma, ndio wanasingizia Waislamu wamekuja na kuuza. Kwa hivyo ilikuja na nani? Muhammad. Na katika sura ya 6 ya 14 Muhammad anasema nimeamriwa niwe Muislamu wa kwanza kusilimu, na Muislamu wa pili dunia yote ni Bi Khadija mke wake. Soma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 18. Sasa huko nyuma kabla ya Muhammad watu walikuwa ni Wakristo pia. Ushahidi kitabu hichi. Hii kitabu ni silaha kali sana hii. Ndio naona mimi naenda na ushahidi, sitaki mchezo mchezo kwa imani za watu. Nataka nifanye kazi, Mungu ajue nimefanya kazi, uamue mwenyewe. Hii kitabu ukurasa wake. Hey, watu tuangalie hii hadithi nambari ngapi? Hadithi nambari 54. Unaweza kuona Ukristo ulitangulia. Kwa hivyo ile msemo ambapo unaweza kuingia ukasema ya kwamba oh, sisi sote lazima tuwe Waislamu, hapana. Maana Uislamu umekuja ukakuta dini ya Kikristo na mapadri wamefanya juu na chini. Hata Muhammad anazaliwa, mapadri nimekuambia wanafanya nini? Wanamuunga Muhammad mkono, wanasema atakuwa ni. Hebu tuangalie hapa hadithi hii 54. Nitasoma kipengele tu. Haya, nataka unisikize. Hao ambao muuliza swali, maswali najua ni mazuri sana yanasaidia. Nataka nisome hapa kipengele tu. Inasema hivi: Khadija akaondoka naye mpaka wakafika kwa Warqa bin Naful ibn Asad ibn Abdul Huza, mtoto wa ami yake Khadija. Alikuwa ni mtu aliye katika Ukristo, sikia, aliye katika Ukristo kabla ya Uislamu. Haya, aliyokuwa amesoma vitabu vya Kiebrania, kwa hiyo alikuwa anaandika Injili kwa Kiebrania. Haya, wala huyo nimewaambieni, baada ya Khadija Muhammad kutoka kule, Khadija kuja akamchukua, baada ya Muhammad kutoka mapangoni, akamhadisia Khadija aliyopata kule mapangoni, akachukuliwa na Khadija akapelekwa kwa Warqa aliyokuwa msomi, anaandika vitabu vya Injili. Alikuwa ni Mkristo kabla ya kuja dini ya Kiislamu, kabla ya kuja dini ya Kiislamu, kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Sasa Ukristo tumetangulia. Ukisoma maana najua watu wengi wanakorogeka, eti wanaambiwa Ibrahim hakuwa Mkristo, sijui nani anakudanganya hivi. Manabii, unasikia maandiko yanasema manabii wote walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Je, Waislamu wana Roho Mtakatifu? Soma 2 Petro chapter 1 verse 21. Manabii wote ambao mnawajua kwa Bible waliongozwa na Roho Mtakatifu wakinena yaliyotoka kwa Mungu. Na Muhammad ukisoma Qurani 17:85 anaambiwa hivi Bwana Mtume Muhammad, wakikuuliza habari ya Roho, sema habari ya Roho alipewa kidogo, tena kidogo ni kuhusu mambo ya duniani, si ya mbinguni. Na Kristo anasema nyinyi mnaposema, si nyinyi mnanena, bali ni Roho. Soma kitabu cha Matthew chapter 10 verse 20, na hata ukisoma kitabu hiki cha Matthew 13 verse 10 to 11, Yesu anasema ya kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za mbinguni, maana wengine hawajui. So kwa ufupi, my brother, swali ambalo umeuliza, mtu asikudanganye. Kweli ukiangalia neno Islam katika kamusi ni unyenyekevu, lakini si Muhammad amelileta hilo jina. Muhammad ndiye ameleta Uislamu, lakini Yesu tayari alikuwa yuko ulimwenguni, akasema, hebu soma hiyo Matthew 11 uone vile inasema. Nani soma Bible ama niwasomee hapa haraka haraka kwa sababu ya wakati. Matthew 11, nataka tunaposoma mnaangalia, sitaki tuwe Wakristo wa kubabaika babaika. Sisi ndio mabalozi wa kupeleka injili duniani kote. Lazima tujue vitabu vyote, Quran, Bible, vitabu vya hadithi, ili tuwe imara, tuwe ngangari. Haya, Matthew 11, hebu tuanzie 28. Mimi wala watakavyofanywa nyinyi, ndio hiyo. Na ubarikiwe. Muhammad yani pale anakuambia ukinifuata mimi it is your own risk. Ushaitembea tembea wenye magari, unaambiwa Ukipaki pale gari it is your own risk, utapaki hapo. Wewe wenye magari wananielewa. Kama una gari hujui inamaanisha nini. Tuache next. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu ni kama nyongeza, changizo kidogo, si swali, lakini nashika na maswali mawili. Kitu ya kwanza, nashukuru mtumishi kwa swali lililoulizwa hapa na ndugu yangu. Ila nilikuwa nataka niseme hivi. Waisraeli wakiwa Misri walikuwa wameahidiwa nchi ya nini?
Ya ahadi.
Ya Kanani. Na Muisraeli yoyote alitamani kufika katika nchi ya nini?
Ya ahadi.
Na ndiposa wazee wetu wa imani walipokuwa kule utumwani walitaka ahadi iliyotolewa na Mwenyezi Mungu ikaweze kuwafikia na nani? Na ndipo wasema mifupa yao yasiachwe katika nchi ya nini? Ya utumwa. Waende kwa nchi waliokuwa wameagiziwa na nani?
Na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu. That's why walikuwa wanasafirisha mili na kupeleka wapi? Kule. Inasema hivi. Kusafirisha sitasema ni vibaya, lakini usigeze Biblia watu wanapelekwa bara. Tunangoja Kanani ya wapi?
Ya mbinguni.
Ambayo aliyemezwa na samaki ataenda mbinguni? Aliyezikwa udigoni Mkikuyu ataenda mbinguni? Tusilemaze huduma za kanisa, usilemaze jamii ya kwenu, kwa sababu Musa alisema apelekwe wapi?
Kana.
Ndio kitu lazima tuelezane. Usikae miezi 4 5, watoto wasomi, programu hazifanyiki, ili tupate pesa twende wapi?
Bara.
Kama ni Mkristo, atakapopumzikia, tarumbeta ya mwana itakapolia, atafanya nini? Atainuka. Na tutalaki sote juu nini?
That's good. Mbinguni.
Hiyo ni kitu nilikuwa nataka kuongeza hapo. Jambo lingine ambalo nilikuwa niongezee ni kuhusu ndugu yangu Ndiema.
Asante.
Swali lako ni nzuri, kuna jambo na maana yake. Lakini wewe ndiwe utaidhirisha kwa ulimwengu, do you qualify that name? Jina Kiislamu umesema inasema nini? Je, mimi ambao ninajidai kuwa niko na hizo characters, hiyo ndio inamaanisha. Na ninakuja hapa kwa mfano mzuri. Elda aliyetufundisha mara ya kwanza alituambia juu ya njia ya kwenda mbinguni, tukaona ni dini ambayo iko na mitume na nani? Na manabii. Na wakati mwingi mimi na wewe tumejua hili ndilo kanisa la nini? La kweli, na hakuna lingine. Hata usome nini hakuna lingine. Lakini je, tulio ndani ya hili kanisa tunakidhi vigezo ambavyo mitume na manabii waliokuwa navo, ndo tujiitanishe pamoja nao? I think hapo ndo mwalimu wetu alikuwa anajaribu kuhimiza. Kando na jina la Wasabato, kando na Wakristo, hasa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hiyo ndio kitu ambao mwalimu anajaribu kutuhimiza. Ili nimkidhi na nimfikie yule, ni lazima hii dini ya mitume na manabii aione ndani yangu. Changamoto ni hapo. Si niende nataka kumleta Jumamosi. Si niende nataka kumtoa kwa siku ya kwanza nimlete siku ya saba. Ninamleta kwa nani? Kwa Yesu. Je, mimi nayemleta kwa Yesu nina chochote ambacho kinamuonyesha Yesu? That is the challenges ambao tunamiti. Kitu cha pili, ukiangalia hata Musa, wakati Joshua anachaguliwa, anampatia maagizo. Kitabu hiki ambacho alipewa na Mwenyezi Mungu kishike. Don't go left or right. Je, mimi na wewe tunajiita kanisa la mitume na manabii? Ujumbe wa mitume na manabii tunaenda vile unavyosema, ama kuna wakati tunapiga chenga left ama chenga right? Kama tunapiga chenga left ama right, we lose the test kufikia ndugu zetu. Na hata tunapowafikia kuwaleta, hatuwaleti katika msingi wa nani? Wa Yesu. Tunamleta katika msingi sijaelewa ni wa nani. Alafu ya mwisho inasema, ama tusipokuwa hivyo tunatimiza ujumbe wa nani? Wa Yesu. Muwasikize lakini msifanye wanavyofanya. Mathayo 23:2 na 3. Ni ombi langu mimi na wewe. Mwalimu amekuja ametufundisha hasa tukue wanafunzi, tufanye wengine kuwa nani? Wanafunzi. Si watusikize wasifanye unachofanya. Omba Mwenyezi Mungu wakusikize na wafanye unachofanya, kwa sababu kilifanywa na nani? Na Kristo.
Barikiwe sana changizo. Kuna mwingine wa mwisho tufunge?
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante mwalimu. Nilikuwa niulizie swali lile umesema kuhusu umesema hata nyumba zao ukiingia huwezi pata hizo sarakazi za miungu, yani masanamu manasanamu, lakini ukataja nyota na mwezi.
Nyota na mwezi.
Hiyo ndio tu wanaamini peke yake, ama hiyo waioni kama ni hizo mifano?
Asante. Nyota na mwezi ina story ndefu. Kwa ufupi, kabla ya kuja Uislamu, hii nyota na mwezi watu wengi wanaichukulia, na hiyo nataka kila mtu anisikie sana. Ukiangalia katika nchi ya Babeli, Babeli ndio Iraki ya leo, ilikuwa ina miungu kama vile jua, mwezi na nyota, na ilikuwa imeanzishwa na mtu mmoja, wanahistoria wengi kama mwanahistoria mmoja wa Kiyahudi amehadisia habari zake. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Nimrod, alikuwa ni kitukuu cha Nuhu, baba yake alikuwa Kushi, babu yake Amu, alafu babu ya babu yake ndio nani? Nuhu. Huyo akaitwa Nimrod, ndio amejenga ile mnara wa Babeli. Mnajua hizo story nyinyi wa Adventista ni wasomi, na ndio mfalme wa kwanza hapo ulimwenguni. Na yeye mwenyewe alikuwa amemiza watu wanaabudiwa kama Mungu, na yeye alikuwa kwa anasimamia jua. Mke wake ambaye Biblia haijamtaja lakini inamtaja kama kwa jina lake Semiramis, lakini Biblia imemtaja kama malkia wa mbinguni. Yeye alikuwa anawakilisha nyota. Alafu ule mtoto aliyopatikana wa Aramu ndio misingi unaona hata Christmas imekuja, mambo ya birthday, hata ile utatu utakatifu feki. Ndio unaona we MSD hapa ukianza kufundishwa Trinity utaanza kukosana. Wengine wanasema hivi, hapo kuna ile pure Trinity na kuna fake Trinity. Sasa utakuta ile ibada ya Babeli, ukisoma Qurani sura ya 6 aya 76 78, unaona ile ibada zao walikuwa wakifanya watu wa Babeli. Sasa ile miungu ndio iliendelea mpaka unaona wakati wa Rumi kabla ya Uislamu. Rumi wakabaki na nini? Wakabaki na jua. Ukiangalia kama umekuwa Mkatoliki sugu, soma zile catechism, soma vitabu vingi sana vya Wakatoliki, mimi nimevisoma vivi. Mimi utaona hata picha za Yesu unaona ina ishara ya jua. Jua ilikuwa ni miungu mojawapo ya watu wa mashariki, hata kusoma Ezekiel chapter 8 verse 16. Sasa wakati Uislamu umeanza walikuwa na miungu 360 katika ile nyumba. Sasa ndio msikiti mkubwa, lakini kitambo kinajulikana kama Al-Kaaba. Walikuwa na masanamu 360 ndani na nje. Na yale masanamu yalikuwa matatu makubwa yanaongoza hizi zingine, sanamu za wanawake. Ingine moja ikasimamia nyota na mwezi kabla hata Uislamu hujaanza. Hata kusoma Qur'ani sura ya 53 aya yake ya kwanza, hata Muhammad aliapa kwa hiyo Mungu nyota. Qur'ani ngapi? 53 aya yake ya kwanza. Na hao miungu yao wakubwa watatu, Lata na Uza na Manata. Katika hiyo sura ya 53 aya yake ya 19 na 20 utaona hiyo miungu. Sasa basi Uislamu ulipokuta Catholic walibaki na jua. Kwanza hiyo jua baada ya kutoka Babel ilikuja ikapokelewa na hawa Wamedi, ikakuja na Wagiriki, ufalme wa tatu, ufalme wa nne kaa Rumi ya kishenzi. Ndio ikakuja Rumi ya kipapa wakabaki na jua. Baada ya Rumi ya kipapa kubaki na jua, ndio imeleta siku ya kwanza ya wiki, kesho Jumapili, ambayo itaanza jua kitumbukia kwa hesabu za Mungu, maana siku inaanza jua kitumbukia. Ushaona? Sasa wale wakabaki na jua. Na hawa vile tumesoma hadithi na nitakuja kuwafundisheni zaidi, Uislamu umeinuka kusaidiwa na upapa Roman Catholic. Unaona mapadri walikuwa mstari wa mbele. Ukisoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wake wa 9, Padri Baya ndo wa kwanza, Baira ndo wa kwanza kumtaja Muhammad mtume akiwa na miaka 12. Baada ya hapo tena katika kipengele chake cha pili unakuta mapadri, grupu ya mapadri tena wanakutana, wanamhakikishia Muhammad wewe ni mtume. Na ndio unaona anaenda pale Jabali la Hadija pia anasisitiza ule si shetani amekutokea, yule ni nani? Ni Jibril. Lakini ukisoma hadithi zingine katika Bukhari, mimi bwana hata nasikitika. Yaani tukijua ukweli sisi hata ni automatic. Sasa ndio hivi, wale Uislamu ulipokita mzizi wakachukua mwezi, alikuwa anasimamia Mungu mwanamke, naye alikuwa anajulikana kama siku, inasimamia siku ya Ijumaa. Alafu ule Mungu mwanamke wale wakina Nimrod, ule mtoto wake anaitwa Tamuzi akasimamia nyota. Sasa ndio nao Waislamu wakachukua nini? Nyota na mwezi. Na hiyo kitu hata Waislamu wote sio wanakubaliana nayo. Niliona shekhe mwingine anapinga mashekhe wenzake, anaambia bwana, hii alama ya mwezi na nyota, maana tukisoma kamusi inaitwa Emoji Dictionary tunaona nyota si nzuri. Maana sangine hata tukijenga msikiti mpya tukiona nyota imewekwa na kona tano tunaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe Waislamu.
Oh, sasa mbona iwekwe na kona sita? Hii kwanza si yetu, hii ni ya Wayahudi. Wanasema hii ni wapi tumeambiwa vitu hivi tuweke? Na ukisoma hiyo kamusi nakwambia ile nyota ambayo mnaiona, nyinyi mnafikiri nyota mbinguni. Hiyo nyota na pembe tano. Pembe tano inasimamia nguzo tano ambazo nimewasomeni hapa. Na hiyo nyota mjajua imetoka wapi. Zama zile kabla ya Uislamu, katika Walawi, soma Walawi 16. Kuna kafara zinatolewa pale, ingine ni ya dhambi na ingine ni ya amani. Na kuna mbuzi alikuwa anatolewa pale anaitwa Azazel. Azazel kwa Kiarabu ni shetani. Ule mbuzi baada ya utakaso, mbuzi anapatiwa mtu, anaongezwa msituni, anaachwa, kwa anaitwa Azazel. Sasa wale watu wakaabudu shetani wakachukua kile kichwa cha mbuzi. Kuchukua kile kichwa cha mbuzi, unaona kichwa cha mbuzi akikuangalia ana vitu tano ambao utaangalia: pembe, pembe mbili, masikio, masikio nne, alafu mdomo wa mbuzi uko sharp tano. Sasa Azazel anatoka, hata kama uelewi, mna simu zenu mna bundle, hebu Google uone hiyo nyota inaashiria ni devil. Ndio unaona Waislamu hata hizo vitu wenyewe wanapingana. Kuna wengine wanasema hivi vitu nyota hatutaki, hatutaki hizo vitu, havina maana. Na hata ukiangalia katika hiyo dictionary image inasema hivi, the sign of star and the moon, yani inamaanisha ni mataifa ya Kiislamu na Uislamu, ambaye ilianza katika nchi gani? Ya Turkey, ambayo ndio Uturuki. Kwa hivyo nyota na mwezi hivyo ndio ilianza. Ilianza mbali, imetoka Babeli, nikakuja Wajemi, nikakuja Ugiriki, nikakuja Rumi ya Kishenzi, nikakuja Rumi ya Kipapa. Ndio unaona Wakatoliki wamebaki na jua. So unaonaga hata ile logo yao, hata wakati wanafanya maandamano, mapadri wako pale, kuna ile logo yao wanatembea na unaona the sign of the sun, which means Sunday worshipper, Sunday keeping, Sunday worshipper, it is their sign. Nafikiri tumeelewana. Swali la mwisho. Kuna wengine wanataka kuuliza swali lakini ukimwangalia anajifanya anajikuna. Mimi nawaona, nimekuwa mwalimu pia kama mjui. Najua sign ya wanafunzi.
Sabato njema.
Njema sana.
Ndugu zetu Waislamu wanatuambia kama Quran ilishuka juu kutoka kwa Mungu direct, ilhali Biblia imeandikwa na mwanadamu. Sijui kama ni kweli Quran ilitoka kwa Mungu direct.
Ubarikiwe sana. Swali nzuri, ni ndogo lakini nzuri. Unajua mimi sana sana huwa natembea na ushahidi. Natembea na nini? Na ushahidi. Mimi nasomaga vitabu mpaka nakuwa kama mwendawazimu, na ni vizuri. Eti Qur'ani ilitoka wapi na Biblia? Kwanza kabla bado nataka kutafuta ushahidi hapa. Hey, my friend, let me tell you. Hebu nisomee kitabu cha 2 Peter chapter 1 verse 21. Hiyo sasa ni Biblia yetu. Alafu na mwingine amsaidie huyo kijana na kitabu kinaitwa Revelation chapter 19 verse 9. Ufunuo 19:9. Na ile ya kwanza nimesema nini? Petro wa pili. Mimi najua nyinyi ni wazungu ndio maana nachanganya kizungu kidogo. Maana si hapa ni town bwana, nyinyi wasomi nyinyi nie. Nikakwambia 2 Peter chapter 1 verse 21.
Waraka wa kwanza wa Petero 1,
Tunataka kuprove kweli Biblia ni kitabu kiliandikwa na mwanadamu vile watu wanasema. Haya, soma ya kwanza.
Waraka wa kwanza wa pili 1:21 nasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Umesikia? Wanadamu walinena nini? Yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nini?
Na Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu nafikiri ni wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Kitabu cha Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, na wamwabudao na wapasa umwabudu katika roho na kweli.
Roho na kweli.
Kwa hivyo wanadamu walinena akitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo Biblia ni maneno ya nani? Ya Mungu. Let us prove. Revelation 19 verse 9.
19:9 inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Nasemaje? Aha.
Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Maneno ni maneno ya mwenye Biblia bebe Biblia juu.
Ya kweli ya Mungu.
Maneno haya ni ya kweli Ya nani?
Ya Mungu. Ya Mungu.
Aliuliza swali kwa wapi? Ni ya nani? Muona maneno 2 Timothy chapter 3 verse 16 17.
Timotheo
Watu wasiwadanganye danganye na mambo. Unajua shetani anataka kufanya uongo iwe ni ukweli na ukweli uwe uongo, but it is impossible, hatuwezekani. Wachungaji wako wana defense, wazee wa kanisa wako wana defense. Soma
2 Timothy 3:16 nasema,
mpaka 17. Sikiza hiyo maneno.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Unasikia kila andiko yenye pumzi ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Unasikia? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Unasikia? Kwa hivyo haya maandiko sichezi. Ndio unaona hii Bible unaweza kujisema, ukitaka kujua ni ya Mungu unaweza kujifanya unajua sana, ukashangaa wakati hata unahubiriwa unaona it is a strange, ni kitu iko new. Yaani inaongeza, ina upewe na ina upewe, inakufisha mahali. Yaani saa zingine unaona kama inakata nafsi. Pana cheza na hii. Hii. Haya, tuone maneno ya Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Haya, sikiza. Sikiza huyo anayesema hivyo. Nataka nikusomea hadithi hapa chache tu. Zinatoka katika Waislamu, vitabu vyao tena vile vikubwa sana. Alafu wewe unisikize vizuri, wewe ambao umesema maneno haya. Hey, hey. Hey, hey. Nataka nisome hapa uangalie vile Qur'ani hii vile ilikusanywa, hizi hadithi ambazo nimekusanya hapa nyingi. Uangalie kama ni maneno ya Mungu ama ni maneno ya nani. Unajua hapa tunaenda na ushahidi, hatutaki maneno ya kuweka weka. Nataka kupotea hii sehemu muhimu sana hii. Haya. Usikize hii maneno hii, usikize hii maneno hii we kijana. Ziko hadithi nyingi lakini nitakusomea chache tu. Muhammad akiwa katika lile pango la Jabalila. Tuko pamoja? Pale ndio wanadai alipata ufunuo, si ndio? Si ndio? Tuko pamoja? Sasa sikia, baada ya kutoka pale katika lile pango la Jabalila, akamwambia nani? Akamwambia Hadija yale yaliyompata. Sikiza sasa. Hadija akampeleka kwa huyo wame wake ambaye anaitwa nani? Waraka. Angalia inasema hivi, Waraka akasema hivi maneno haya sasa nasoma. Waraka akamwambia Hadija, nileteni bin Abdullah nimuulize na kusikia maneno yake na kusema naye. Mimi nahofia asije kuwa yule aliyemtokea mle pangoni, asije akawa ni Jibril. Kwa hakika baadhi ya mashetani hujifananisha naye na kuwapoteza baadhi ya wanadamu na kuharibu mpaka mtu akafikia kiwango cha kupoteza akili. Baada ya kuwa mzuri akaharibika. Hii ni maneno ya Waraka bin Naufal aliyomchukua nani? Muhammadi. Baada ya Muhammadi kutoka pale wapi? Kutoka pale mapangoni. Anamwambia Hadija aletewe. Yeye anahofia aliyomtokea Muhammadi pale mapangoni asije akawa ni Jibril. Jibril ni Gabriel, Jibril ni Kiarabu, Gabriel ni vile sisi tunamuita Gabriel. Malaika huyo ametumika sana hata wakati wa Yesu kuzaliwa, amekuja kwa Maria, kwa Yusufu. Sasa wale wanamuita Jibril. Sasa Waraka huyu ni Mkristo na ni msomi, amesoma vitabu, anahofia huyu aliyomtokea Muhammad pale sio Jibril. Mashetani wanajibadilisha. Na huyu Jibril, nataka wazee mnisikize, huyu Waraka nataka mnisikize. Waraka alikuwa msomi, alikuwa amesoma kitabu kinaitwa 2 Corinthians chapter 11 verse 13 to 14. Hebu soma mtumishi wewe, unaona unapata takataka. Hebu soma kwa tusipoteze wakati. 2 Corinthians chapter 11 verse 12 to 15. Hebu soma usikie.
Wapi?
Waraka ataka amesoma, ndio maana anapeana hii onyo.
Kwa nini? Kuanzia 11.
Yani chapter 2 Corinthians chapter 11 verse 13 to 15. Soma.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaozigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Tunaelewana? Na mambo haya ushahidi ni vitabu vya Uislamu ndio vimeandikwa na maswahaba mtume walikuwa karibu na mtume, wacha hawa mashehe wa sasa. Vitabu hivi ni kama hivyo, nafuata ushahidi ambao nimenukuu ama nimepakua hapo. Kitabu kinaitwa Tarikh Khuluq Hamis, juzuu ya kwanza ukurasa wa 284, hiyo ni ya kwanza. Ushahidi wa pili Asiratul Halabia, juzuu ya kwanza ukurasa wa 243. Ushahidi wa pili Asiratul Nabawia, juzuu ya kwanza ukurasa wa 83. Na kusomea hadithi nyingine ili usiwe na shaka. Inasema namna hii, sikiza habari hizi. Inasema Khadija akapewa kipande cha karatasi na mganga mmoja ili ampe Muhammadi. Kama hali hii iliyomfikia Muhammadi inasababishwa na ugonjwa wa kichaa, basi atapona. Khadija aliporudi kwa mumewe akamkuta anasoma Qur'an. Khadija akamchukua akaenda naye kwa yule mganga. Alipofika kwa mganga akafunua mgongo wa mtume, akaona muhuri wa utume huko kati ya mabega mawili. Haya, niambie, mambo ya Mungu kupata unabii unahusiana vipi na uganga? Na vitabu vimeandikwa na maswahaba wakubwa wa Bwana Muhammad, ambavyo vinapatikana katika vitabu hivi, wasomi wakubwa kutoka Misri. Tunaelewana? Tunaelewana? Haya, acha niwasomea mwisho, naona hata muamini nyinyi mnashangaa, labda mtengeze semina je niwafundishe vizuri. Kitabu hichi pia ni chao. Hebu nikusomea hapa kitu tu rahisi rahisi hapa, alafu uone kama hii mambo ni ya ukweli au uongo. Baada ya Muhammad kutoka wapi? Mapangoni, alipominywa na ule jitu asilolijua, akiambiwa ikra bisrami, yani soma, anasema mara ngapi? Mara tatu. Akashikwa na homa. Akafanya nini? Akashikwa na homa. Sasa aliposhikwa na homa akakuja akamwambia mkewe. Sikia vile anamwambia katika kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa huu wa 12 kipengele chake cha 3, inasema hivi: basi mtume akafanya ofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda. Akataka afunikwe manguo, mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweseseka na kusema, najihofia. Sikia taarifa ya Bwana Muhammad, ndio nataka Wakristo wote musikie. Najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, Muhammad mwenyewe, na kuniharibu akili zangu na kunizuga. Mimi na wewe hatukuwa mapangoni, Hadija hakuwa mapangoni, ni Muhammad mwenyewe ndiye alikuwa mapangoni, na ndiye analeta taarifa. Nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Na pale ndio Islamu anadai, pale ndio wahai ama Qurani ilishushwa, Muhammad aliteremshiwa. Sijui tunaelewana. Acha nikusomea mwisho niende nikae nipumzike, maana hata mmechoka na kusomea tafsiri. Mimi nina mashahidi wakali hapa, mashahidi hii usiona. Hebu mzee nifungulia hapa nipate hii Biblia kubwa hii Qur'an. Unaona hii? Hii ukiipima ni kilo ngapi ya sukari? Mimi nimehama Uislamu na bomu zote. Na hata kwanza sitaki watu wanijue. Sijui nyinyi mmenijuaje mimi nafanya hii kazi ya wadhiri. Nyinyi nani aliwaambieni? Msiwe mnanijua jua, mimi sitaki kujulikana. Tunataka kuchunguza Qur'an ni maneno ya Mungu, ndio tunataka kuchunguza. Sura ya ngapi? Sura ya pili aya yake ya 90, na hiyo ndio ya mwisho. Mmechoka, hata mimi nimechoka kusimama pia. Tunataka tufanye vitu kwa ufupi ili tuone sura ya ngapi? Ya pili aya 97 tunasoma. Najua Qur'ani ziko tafsiri nyingi nyingi. Sasa hii ikitaka kuleta nini? Hii inasawazisha 297 90 97. Namaanisha hivyo. Mbio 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 tujibu hilo swali, maana mtu asije akakutoa kwa imani safi, neno la Mungu safi. Inasema hivi sasa, nataka usikie. 2:97 inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, huyo ndiye aliyeiteremsha Korani. Sema aliyokuwa adui wa Jibril, ani adui wa malaika wa Mungu. Sasa adui wa malaika wa Mungu ni nani?
Shetani, malaika wa shetani na shetani.
Barikiwe sana ndugu, mimi nimeachia hapo.
Labda kama kuna mwingine, maana hapa mkiniendelea kuniuliza maswali nitabomoa vitu hapa afu mtaanza kuleta shida.
Baba na Mungu wetu unayetupenda, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi tangu asubuhi tulipokuwa hapa kanisani. Tumeketi hapa kanisani mpaka masaa ya jioni. Umeongeza mtumishi wako, amefundisha vipindi ambavyo vinahusu jinsi ambavyo tunaweza kuwaelewa ndugu zetu Waislamu, na tunakushukuru kwa ajili ya huo ufahamu. Yote ambayo tumeyapata, wacha Bwana tukaweze kuyakumbuka na tukaweze kuyaweka katika mazoezi. Na sasa Mungu wetu, tunaomba ya kwamba uendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea na matangazo kupitia kwa watumishi wako, ukawe pamoja nasi, endelea kumuongoza mtumishi wako pia atakaporudi mahali ametoka, ukaweze kumjalia safari njema. Ni kwa Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.